Mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuchagua kutazama JUKWAA la KTN. Na hii leo katika sehemu ya swala nyeti tunaangazia athari za mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini, na tumekuuliza mchango wa binadamu umekuwa ni upi ama kwa kiwango kipi kuhusiana na mafuriko na vile vile maporomoko ya ardhi ambayo inaendelea kushuhudiwa humu nchini. Mtazamaji waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTNNewsKE na at Mary Kilobi. Mgeni wetu studioni Dr. Richard Mwita ambaye ni kaimu naibu mkurugenzi wa huduma katika idara ya utabiri wa hali ya anga ataweza kuzungumza nasi kwa mapana na marefu kuhusiana na hali ambayo inaendelea humu nchini ambayo bila shaka imewakera wengi na kuwakosesha usingizi. Daktari, karibu sana kwenye studio zetu na karibu kwenye JUKWAA la KTN.
Asante.
Mwanzo kabisa, sijui kama wewe umepatikana katika hali ya kuhangaika kutokana na hii mvua ambayo inaendelea kunyesha.
Asante sana. Kwa kweli kula na lala yetu sisi kama wataalam katika utabiri wa hali ya hewa ni kwamba Wakenya ama wengine wanaoathirika wanaposikitika, pia na sisi tunasikitika, kwa sababu bila shaka tunajua kwamba ombi letu ni kupokea mvua nchini ili tunufaishe sisi sote, ila mvua inapokuja tunafurahi kwamba ni raha, bali athari kama vile mafuriko yakija tunaona mvua imebadilika kuwa karaha.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na hali hii ilitarajiwa ama msimu huu wa Disemba umekuwa ni tofauti sana ukilinganisha na miaka ingine, kwa maana kuna wale ambao wanasema mvua ya Disemba haifai kuwa nyingi kama inavyonyesha sasa na kuwa na madhara ambayo yanashuhudiwa. Je, wewe kama mtabiri wa hali ya hewa uliona hali hii ama pia wewe imekupata kwa mshangao?
Kwa kweli hali hii tuliibashiri pale mwanzoni mwezi wa 9, japo tathmini zetu tulianza kuzifanya mwezi wa 7, mwezi wa 8. Kwa hiyo ina maana kwamba vile viashiria ambavyo vinatuelekeza katika msimu huu wa vuli vilituonyesha kwamba hali ya mvua itakuwa ni nyingi katika maeneo mengi ya nchi kuanzia mwezi wa Oktoba. Na pale tulikuwa tumetabiri pia kwamba mianzo ya mvua ilikuwa ianze wiki ya pili mwezi wa Oktoba kuelekea hadi wiki ya tatu. Bali na magharibi mwa nchi ambako tulitarajia kwamba mvua itaendelea kwa sababu hali ya mvua ilikuwa ishaanza katika maeneo yale. Kwa hiyo ni hali ambayo tulikuwa tumeitarajia kote nchini. Hamna sehemu ambayo tulitarajia kupata kiwango ambacho ni chini ya wastani, bali tulitarajia kwamba maeneo mengi yatapokea mvua nyingi.
Naam. Lakini hamkutarajia maporomoko ama mvua ikinyesha nyingi chochote chaweza kutokea?
Kwa kweli katika kazi ambayo tunaifanya pia huwa tunashirikisha pia na athari ambazo huenda zikatokana na ile hali ambayo tumetabiri. Na mojawapo ya athari ambayo tulikuwa tumeitaja pale mwanzoni ni yale maporomoko ya ardhi. Pia tunajua kwamba iwapo mvua nzito ikifanyika kuna kule kukusanyika kwa maji kwa ghafla. Kwa hivyo ile hali ya maji kukusanyika kwa ghafla inachangia kule kuwepo kwa mafuriko ambayo labda yana nguvu zaidi. Na hivi tukiangalia katika ripoti ambazo mmezipokea hata katika vyombo vya habari ni kwamba maeneo fulani tumepata mvua ambayo hata mito imevunja kingo zake. Kwa hiyo ina maana kwamba ile mvua ambayo tuliitabiri tulitarajia kwamba itakuwa na athari. Hata hivyo tuseme kwamba pia tuliona kwamba ile mvua itakuwa pia na faida zake. Na pia tulizitaja moja kwa moja tukasema kwamba kwa mfano Kenya kwa kiasi kikubwa sana tunategemea mvua katika kilimo chetu, katika kule kukoleza mbegu na pia hata katika kule kuangalia mifugo yetu. Kwa hiyo katika ile lishe ya mifugo pia tulisema kwamba huenda ikanufaika kwa sababu ya mvua ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kwa hiyo hayo yote tulikuwa tumejaribu kuambia Wakenya.
Naam. Kuna swali ambalo tumeuliza Wakenya ambao wanatutazama kwamba mwanadamu ama binadamu amechangia kwa kiwango kipi mafuriko na vile vile maporomoko ambayo yanashuhudiwa, kwa sababu bila shaka kuna mambo ambayo tumefanya ambayo yamechangia kwa hili. Kwa mtazamo wako?
Kuna swala kuu ambalo si la Kenya tu bali ni swala ambalo ni la dunia nzima. Swala kuu la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yanazungumziwa katika hafla mbalimbali, na hafla ambayo tunaikumbukia sana ni ule mchakato ama ule mkutano ulikuwa pale Paris, Ufaransa, Na ambao ulikuwa pale mwaka wa 2015, na kwa sauti moja walisema kwamba binadamu amechangia kwa kiasi kikubwa, hususan ule uchafuzi wa anga kwa ile hali ya kuachilia vichafuzi fulani fulani vikaingia kwenye anga na kuchangia kule kuongezeka kwa joto katika ulimwengu. Na kwa hiyo kule kuongezeka kwa joto kwa njia moja ama nyingine kunaathiri ule mwelekeo wa mvua na pia mwelekeo wa viashiria vingine vya hali ya hewa. Na kwa mfano kuna maeneo ambayo kwa sasa hivi kwa sababu ya ongezeko la joto ulimwenguni hivi sasa wanapokea mvua nyingi zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wanakipokea pale awali. Nikirejea hapa Kenya ni kwamba kuna uwezekano kwamba labda tumechangia kwa kiasi kimoja ama kingine, ila tukiangalia katika ile tathmini yetu, chanzo cha maporomoko ya ardhi kwa mfano ni ile mvua nzito. Na ile mvua nzito iwapo itagonga sehemu ambayo labda ule udongo utakuwa kidogo umekuwa nyororo na labda umekunywa maji mengi, kuna uwezekano kwamba maporomoko huenda yakaibuka sehemu kama zile. Na sehemu hizi hasa ni zile sehemu ambazo zina miinuko. Huwezi ukapata maporomoko ya ardhi kutokana na hali ya mvua katika sehemu ambazo ni tambarare. Bali tumeona sehemu kama vile Murang'a, kule West Pokot, na ukiangalia mifumo ya sehemu hizi, mifumo ya ardhi, utaona kwamba kuna milima na mabonde. Kwa hiyo hiyo hali inachangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa maporomoko iwapo mvua nzito itakuwa imenyesha ama imenyea sehemu zile.
Na upande wa mafuriko, mfano kama hapa Nairobi tunashuhudia mafuriko na ni sehemu tambarare tu.
Kwa kweli katika sehemu za mijini, tuseme na viunga vyake, chanzo hasa labda iwapo hatuna miundo msingi ambayo ni thabiti, kwa mfano ile ambayo ni ya kuondoa yale maji machafu ama maji ya mvua inaponyesha, alafu kule kurundikana kwa korokoro nyingi ambazo tunazitupa sisi kwa njia moja kiholela holela. Kama kwa mfano tuliona kupigiwa chini swala kuu la plastiki bag ambayo ilikuwa inachangia kwa kiwango kikubwa sana katika mafuriko katika maeneo hasa maeneo duni mijini. Na kwa njia moja ama nyingine tunaona kwamba tunaweza kuwa tumechangia kwa uwepo wa mafuriko. Kwa mfano nimetembelea pale Narok ambayo imekuwa kwenye vyombo vya habari kwa miaka mingi, hususan swala kuu la mafuriko. Na nimeona kwamba wamejitahidi sana serikali ya kaunti ya Narok. Nimeona kwamba wamesafisha zile miundombinu na hivi sasa hatujasikia ripoti yoyote kwamba mafuriko yamesomba mji wa Narok. Ila labda kuna mafuriko katika maeneo mengine ya Narok, lakini tunaona kwamba jitihada kama zile zinaweza zikapunguza. Kwa hivyo nasema ndiyo, kwa kiasi kimoja ama kwa njia moja ama nyingine tunaweza tukachangia uwepo wa mafuriko katika sehemu ambazo ni tambarare.
Na hili swala la kujenga majengo kwenye wetlands hapa jijini limechangia vipi kwa swala hili?
Kwa kweli swala hilo ni swala nyeti na ni kwamba si sawa kujenga majengo katika zile chemchemi za maji. Kwa sababu maji kama rasilimali nyingine yoyote ile inahitaji nafasi yake. Kwa hivyo katika sehemu kama zile tunapojenga, ina maana kwamba tunabanabana zile sehemu za chemchemi ya maji. Kwa hiyo mvua ikinyesha ambayo ni nzito, kuna uwezekano kwamba yale maji hayatapata sehemu nyingine ya kupitia. Kwa hiyo yatarundikana pale na yatasomba mahali pale, na sasa watakaoathirika zaidi ni wale ambao watakaokuwa misho ama katika zile tuseme katika ile mizizi ya mito katika maeneo ya miji. Na ndio tunaona mara kwa mara vitongoji duni vinaathirika zaidi na swala kuu la mafuriko, kwa sababu baadhi ya majengo ambayo ama hata barabara ama labda majengo ambayo yamejengwa karibia na barabara ama barabara ambayo labda haina miundo msingi kama vile mitaro fulani ya kuendesha maji ama kuondoa maji. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa njia moja ama nyingine inachangia katika swala kuu la mafuriko.
Naam, asante sana daktari. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.